Élevons ce matin, oh Dieu, que l'honneur et la gloire te reviennent, éternel Père. Reçois l'expression de nos cœurs, reçois l'expression, éternel Dieu, de nos cœurs ce matin, éternel Père. Sois élevé, Jésus, sois élevé, Adonai, sois élevé, El Shaddai, sois élevé, El Elyon, sois élevé, ô Dieu de tout l'univers, sois élevé, le Dieu puissant, sois élevé, l'agneau immolé, sois élevé, ô Dieu, nous te bénissons, Seigneur.
You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are
Tunakuinua Yesu, maana unastahili.
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi
Yenye Mungu alishakumalizia. Angalia maajabu ngapi Mungu alishatenda kwako. Angalia shida ngapi Mungu alishakuepusha. Dunia itakusudia mioyo utamtukuza Mungu. Utamwabudu Mungu, maana tulikuja kumwabudu Mungu. Hatukuja kuangalia mwanadamu. Hatukuja kuangalia mwanadamu. Tulikuja kuabudu Mungu. Kwa yale yote anatenda kwa maisha yetu. Kwa yale yote anatenda kwa maisha yetu. Mungu unastahili heshima Bwana. Hakuna aliye kama wewe Yesu. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Jehova. Heshima na utukufu zikurudi milele yote. Asante Bwana, asante Yesu Kristo, asante Masia. Utashangilia Bwana kwa makofi na vigelegele.
Mathayo sura yake ya 20.
Matthew chapter 20.
Msomaji atatusomea.
Matthieu chapitre 20.
Sijui kama mikrofoni yangu iko mzuri, mnanifuata vizuri? Asante. Msomaji atatusomea Mathayo sura yake ya 20
Matthew chapter 20,
na mstari wa kwanza hadi wa pili.
verse 1 to 2.
Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu.
Ni neno la Mungu.
Naye alipokwisha kupatana na wakulima,
Mpaka 2. Nisema mpaka 2. Okay.
kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu.
Yes.
Amen.
Amen.
Amin, amin. Na kichwa cha neno ambacho tutaongelea asubuhi ya leo kwa machache
And the theme of today that we talk about this morning,
ni kwamba bado shamba liko kubwa.
the farm is still big.
Shamba bado ni kubwa.
The farm is still big.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusikuwe mu distraction, tukue pamoja kiroho pia kwa maombi.
Let us pay attention here.
Na hapa ilikuwa Yesu ambaye iko naongea,
That was Jesus speaking.
na wakati alikuwa iko naongea, kama kawaida yake alikuwa iko katika mji tunaita Samaria.
And when he was speaking, as his normal way, he was in the city called Samaritan.
Na hapa Samaria ambako iko alifanya vitu vya mingi sana.
And that Samaritan, he did great things there.
Samaria, Yesu katika miji mingi ambayo alitembea, Samaria iko mojawapo ambapo alifanya miujiza.
In all cities where he went through, in Samaria he did great things.
Iko moja wa miji ambazo Yesu aliponya wagonjwa.
It's among the cities that Jesus healed sick people.
Kama unasoma Luka sura yake ya 17 mstari wa 12 ukishuka,
If you read Luke chapter 17, verse 12 to go down,
Yesu wakati iko naponyesha wenye ukoma alikuwa iko Samaria.
when Jesus is healing lepers, he was in Samaria.
Aliongea mambo mengi huku Samaria.
He spoke many things in Samaria.
Ukisoma Mathayo sura yake ya 19 ukianzia mstari wa 3 kushuka, habari Yesu alikuwa iko naongea pale juu ya talaka.
In Matthew chapter 19, from verse 3 you go down, where he was talking about
Talaka.
divorce.
Alikuwa iko Samaria, na katika Samaria alifanya mambo mengi.
He was in Samaria. And in that Samaria, he did good things.
Na hapa ambako tunasoma Yesu alikuwa pia iko Samaria.
And when we are reading, he was still in Samaria.
Lakini wakati huu Yesu alikuwa iko naona jinsi anaenda.
But this time, he was seeing the way he's going back to his father.
Yesu alikuwa iko anaona namna maisha inaenda
He was seeing the way the life was moving on and how he's going to die.
na mwisho wake namna uko unakaribia. Na wakati ya mara mwisho nilihubiri hapa, nilisema, nilikuwa na topic ilikuwa nasema utatoa ripoti gani?
And the last days I spoke here, I had a topic what said, which report will you give?
Na kama mtu anakuambia kama hakuna ripoti ambayo utatoa, ule mtu anakudanganya.
And if someone tells you that there's no report that you will give, that person is lying to you.
Maana pana watu wengine ambao
Because some other people that are lost,
wamepotea wajue kama watapana ripoti.
they don't know if they will give a report.
Lakini nikwambie tu kama ujue, uijue kutokea sasa.
But let me tell you this morning, if you don't know, you should know from now.
Wakati Kristo na Bwana wa kazi atakuja akikulomba ripoti, ni lazima ukuwe na ripoti utampatia.
When Jesus Christ will come back, if he asks you for a report, you are supposed to be having a report.
Alikuweka katika kanisa akakwambia utafanya kazi hii,
He put you in church and give you something that you will do.
atakaporudia ni lazima ujue kwamba kuna lile utamwambia.
When he comes back, you are supposed to know that you will give him something.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na hapa nakwambia tena kwamba shamba bado ni kubwa.
And here, I am telling you again that the farm is still big.
Na Biblia mahali ambapo tunasoma, wakati Yesu yuko naaga wanafunzi,
And the Bible says what we read, when he was saying back to his disciples,
na wakati unaanza fikiria, aliwaambia maneno ya kuwatia moyo mengi, na alikuwa iko na waprepare namna jinsi ataenda.
and when you think, he taught them good things. And he was preparing them the way he's going back.
Na hapa yulu Yesu anaongea kuhusu
And here up, he's saying about the city, someone
mtu ambaye alikuwa na shamba lake, alikuwa na shamba lake la mzabibu
that was a laborer, that was having a farm of vineyard
ambayo tunaweza ita like vineyard.
that we can call Shamba la Mizabibu.
Sasa hapa akakuja akaleta watu ili kwamba watumike katika shamba.
And here, he came and he brought people so they can work into that farm.
Na wakati aliwaleta watumike katika shamba, hawa watu walikuwa watu mbalimbali.
And when he brought those people to work in that farm, these people were different.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka niende pole pole, lakini basi
Let me be slow.
ninataka niende pole pole, lakini nikienda mbio kidogo
I want to be slow, but if I'm sharp, you should listen to me.
unielewe. Amen, amen.
Amen.
Na hapa anaingia katika shamba lake la mzabibu.
And here, he's in farm of vine.
Nikisema shamba kila mtu anaelewa, lakini inaonekana kwamba shamba lilikuwa kubwa, na aliona kwamba mtu mmoja hawezi katumika ndani.
If I talk about farm, you know what is it. But this farm was very big, and he saw that one person cannot Work in it.
Ikampendeza kwamba atafute watu wengine wa kutumika ndani ya shamba.
He had to bring people to work in that farm.
Akaenda akatafuta watu akawaweka ndani ya shamba ili kwamba wapalilie.
And he looked for people. He put them into that farm so that they can work on it.
Na hii shamba hawaseme kama ilikuwa wakati ya kupanda,
And I don't know if it was a time for this farm to be labored.
hatujue kama ilikuwa wakati wa kupanda ama ilikuwa wakati wa kupalilia ama ilikuwa wakati ya kuvuna.
We don't know the season or the harvesting days. We don't know the days.
Lakini maandiko inasema kwamba ilikuwa shamba ambayo ileta watu ili kwamba watumike ndani.
But the scripture says it was a farm that the man brought people so they can work in it.
Na wakati aleta watu akaona kwamba watu hawakukuwa wanatosha.
When he brought the people, he saw those people were not enough.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ye mwenyewe ndiye Bwana wa kazi ambaye alikuwa anarepresente Mungu.
He's the one who is the master of the work that was representing God.
Na hawa watu ambao walileta ndani ya shamba walikuwa wananirepresente, walikuwa wanakurepresente wewe.
And these people that he brought into his farm, they were representing me. They were representing you.
Lakini pia hili shamba ilikuwa kama vile ufalme wa Mungu, ilikuwa iko kama vile kazi ya Mungu, ilikuwa kama iko kanisa kama na hili.
But this farm again was like a kingdom of God, like a work of God, like a church like this one.
Lakini sasa kasema katika kanisa hatuwezi tukakuwa na wahubiri wenyewe,
But now he said, into this church, we cannot have preachers on.
hatuwezi tukakuwa na wahubiri wenyewe,
We cannot only have preachers
hatuwezi kuwa na waevangeliste wenyewe, lakini pia ni lazima tuwe na waimbaji, ni lazima pia tuwe na watu ambao wanafanya ushering, na lazima tuwe na watu ambao wanaomba, ili kwamba kazi iwe na watu wengi wa kufanya.
or preachers only evangelists, but we are supposed to bring in singers and ushers. We are supposed to be having prayers so that the work can be having many people to do.
Na hapa ambako Biblia iko inasema, ikafika wakati fulani bwana wa kazi akaacha watu, lakini wakapatana dinari.
And where the scripture says, it reached a time, the master of the work brought people, but they made an agreement, and he told them, after doing work, I am going to pay you a penny.
Akawaambia, baada ya kazi nitawalipa dinari. Na wakati niko ninasoma, sikuona mahali ambapo alisema kwamba hii dinari iliyo kama mshahara
And when I am reading, I didn't see where he said, this penny like a price, like a salary, will be how much?
itakuwa ya ngapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mahali ambako niliona wanaonyesha kwamba itakuwa ya bei fulani, lakini kwa binafsi nilielewa hii dinari
There is nowhere he made the salary of this penny. But I knew that in this penny, like a grace of God,
kama neema ya Mungu ambayo anaachililia kwa Wakristo, ambayo anaachilia kwa wana wake.
that he's giving to his people, that he's giving to his children.
Na wakati Mungu anaachilia neema, hachagui kama huyu ni Daniel,
And when God is giving grace, he does not choose the person.
hachagui kama huyu ni Sylvia, hachagui kama huyu ni mtu fulani.
He does not choose this Sylvia. He does not choose anyone.
Anaachilia neema yake kwa kila mtu, maana Mungu kila mtu anamchukua namna ile.
He just brings his grace upon everyone. Because God takes
Mungu anachukua kila mtu namna ile, namna moja.
the way he wants to everyone.
Mbele za Mungu hakuna mtu mnene.
Before God, there's no fat man.
Mbele za Mungu hakuna mtu mgonjwa.
Before God, there's no short or slim.
Mbele za Mungu hakuna mtu mrefu ama mfupi.
Before God, there's no tall or short person.
Watu wote mbele za Mungu wako sawa.
All of us before God, we are the same.
Na wakati Mungu anakuleta, hana lazima ya kujua uko mtu gani, hana lazima ya kujua kama uko na kazi gani, hana lazima ya kujua kama unatumika nini ama rank sociale ni gani.
And when God is bringing you, he does not know who you are. He does not know which kind of work you do. He doesn't care what you are doing in life.
Lakini Mungu wakati anakuleta, iko na lazima ya kuwewe kufanya kazi yake alikuitia.
But when he brings you, he wants to know how the work you will do for him.
Kama Mungu alikuita kwa ajili ya kukoropa kanisa, hapana kusema kwamba nimeitiwa hii.
If God got you to clean the church, do not say that I am supposed to do this.
Fanya ile Mungu alikuitia.
Do whatever God called you for.
Na ni lazima kwa Mkristo kujua kazi Mungu alimuitia ndani ya kanisa.
And you are supposed to do like a Christian, to know the work that God brought you to do in church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ile ambayo amekuitia, hii ndiyo utalipia.
And whatever he brought you to do in church, that will be your report or your salary.
Wakati atakuja, dinari atakupatia, itakuwa ni kuhusu hii kazi ambayo ulifanya.
When he will come back, the penny he will give you will consider the work that you did.
Ataangalia tu kama
He will just see
kazi alikupatia uliifanya kwa uaminifu, uliifanya kwa ukamilifu,
what he gave you as a work. You did it gracefully. You did it with humble,
na ulifanya kwa moyo safi.
and how you did it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mungu hatasema kwamba ulikuwa mhubiri,
He will not, he will not say that you was a preacher
ninakulipa juu ya uhubiri na nikulipe juu ya kama uko mhubiri, Mungu atajua kama ile njoo
and I am paying you for the preaching. If you are a preacher, God will pay you for that work.
Nirudilie tena, Mungu kama alikufanya mhubiri, atakulipa kwa ajili ya uhubiri.
Let me repeat. If God made you a preacher, He will pay you for that preaching that you did.
Mungu kama alikuita kuwa asha, atakulipa kama asha.
He tells you to do an usher, He will pay you as an usher.
Kama alikuita kuwa mwimbaji, atakulipa kama mwimbaji.
If he called you to be a singer, He will pay you as a singer.
Lakini nataka nikwambie kwamba neema ya Mungu ambayo iko juu yako, ndio lazima ujue kwamba alikuita chini yayo, na ni lazima kwamba utumikie lile ambalo amekuwekea pale.
But let me tell you that the grace of God that is upon you, that you are supposed to know that He called you under that grace. And you are supposed to work for whatever He asked you under that grace.
Bwana Yesu akusaidie na Bwana Yesu anisaidie pia.
Praise God. And may God help me too.
Ikafika wakati fulani, bwana wa kazi anafika, anaangalia namna.
And the time reached where the master of the work came back and he looked.
Ukisoma pale chini kidogo,
If you go down,
Biblia inasema kwamba wale ambao alipatana na wao
the Bible says, those that he gave work to do,
wameshakuwa ndani ya shamba,
they're in the farm already.
akaondoka akawaacha.
He went and he left them in the farm.
Wakati aliwaacha akatembea.
When he left them in the farm, he walked.
Wakati alitembea akafika ndani ya soko.
When he was walking, he reached in the market.
Wakati alifika ndani ya soko akakutana watu ambao wanasimama, hawana kazi, wanasimama tu.
When he was in the market, he found some people that are standing. They had no job. They were jobless.
Niseme kama bako tu wanatembea tembea kuzurura.
They were just moving without anything to do.
Akawaita, hakuangalia kama raha yao iko chini, hakuangalia kama hawana akili, hawakusoma ndio maana hawana kazi,
And he called them. He didn't say how they were. He didn't know that he didn't go to school, no.
lakini akawakamata, akawaleta ndani ya shamba, akawaweka ndani ya kanisa, akaweka mahali alijua kwamba ni lazima watumikie.
But he took them and he brought them into his farm. And he put them into the church. He put them where he knew that they are supposed to work.
Mpendwa katika Kristo, ninataka nikwambie kwamba hautamwambia Mungu kwamba nilisoma mpaka chuo fulani ndiyo maana nilishindwa kufanya kazi.
Beloved in Christ, let me tell you this. You not tell God that I studied till a big degree. That's why I couldn't do your job.
Yesu alienda ndani ya soko akakutana watu wanasimama, na mimi peke mimi ajimagine watu walikuwa msoko wanasimama tu, hawakusoma.
Jesus was in the market and he found people standing. And let me imagine myself. Those who were in the market, they were standing jobless. They didn't go to school.
Kwa mawazo yangu binafsi ninafikiri kwamba walikuwa wanataka wanafanya betting,
For my thoughts, I think that they were doing a betting.
labda walikuwa wanajiuliza kama nipande au kama nishuke, kama niende ama nibakie.
Maybe they had nothing to do. Either I go up or I go down, or left, or I stay here.
Lakini Bwana kaona kwamba hawa watu nao wako na kazi ya kufanya ndani ya shamba.
But God saw that these people also, they have a work to do in my farm.
Mpendwa katika Kristo, hata kama haujasoma,
Beloved in Christ, even though you didn't go to school,
hata kama haujafanya kazi namna tunajua ya kufanya kazi, ninataka nikwambie kwamba ndani ya kanisa bado pana kazi ya kufanya.
though you have nothing to do, let me tell you that into the church, there are still works to do.
Hata ndani ya watumishi unaona pale bado unaweza ukapata nafasi yako huko.
Even though into preachers, you are still there. You can also preach there.
You can still get your place there.
Unaweza pia kupata nafasi yako pale.
Amen, amen.
Amen.
Hata ndani ya mkutano hawa watu ambao wanaoshi, wanapanguza, wanakoropa, unaweza bado ukapata kazi yako.
Even into the congregation, these people that they are washing, they are cleaning the church. You can still have your place to do.
Nikwambie kwamba mbele za Mungu hakuna kazi ya cheo.
Let me tell you this. Before God, there's no job which is less.
Kama Mungu hakuna kazi ya cheo.
There's no job of degree.
Kama Mungu amekuweka kwamba we utakuwaka na koropa,
If God bought you to work and to clean the church,
unaweza kuwa ulienda kumasomo ukakuwa engineer.
you can be an engineer.
Mungu akisema kwamba mimi nakuleta mkanisa ukwe na koropa, hata ukimbia ai, hata uweke ile degree yako hapa, Mungu anaweza kaifanya useless kusudi ielewe kwamba mule ndani ya kanisa kukoropa njo itakusaidia na kuipatia valeur.
If God wants you to clean the church, though you run away, though you put your grades, God can make it useless so that you can understand that into the church, to clean it, that will help you to give your value to your grades.
Ndio maana nataka nikwambie, hata ndani ya kanisa ukiona kwamba hakuna mtu ambaye anakoropa, unaweza kuja ukakoropa ndani, na wakati Mungu atakuona pana kitu ambacho atakufanyizia ambacho ile degree yako haingelikufanyizia.
That's why I want to tell you today, into in church also, if you see there is no one to clean the church, you can come and you clean the church. And if God is seeing you, there is something He will do to you that that degree that you have cannot do to you.
Kuna watu wengi ambao tunajua walishuka chini, walinyenyekea, wakasema hapa ndio mimi najua kazi yangu iko, wakaifanya kwa uaminifu.
There are people that we know that bow down themselves. They bow down themselves. They say, I know this is my job. And they did that job.
Wengine watu wakawadharau, Wakasema namna gani zifanya hii kazi, lakini namna Mungu aliwainua wale watu waliwadharau, wanawaheshimu kwa sasa, sababu walifanya kazi ya kudharauliwa ndani ya shamba la Mungu na Mungu akawainua.
And some other, Despised them. And they say, how can you do this work? But the way God brought them up, those who despise them, they are respecting them now. Because they did a minimized job into the farm of God. And God lifted them up.
Kitu nataka nikwambie ni kwamba Mungu hawezi kukutumikisha tena ikakuwa kwa bure.
Let me tell you something this morning. God cannot make you to work for granted.
Mungu hawezi bakia na deni ya mtu.
God cannot stay with the price of someone.
Wakati Mungu anakutumikisha ni lazima akulipe.
If God makes you to work something, He's supposed to pay you.
Mimi kama mwanadamu naweza nikakutumikisha, lakini ikafika mwisho ninaona kama pesa zimekuwa nyingi, siwezi nikakupatia nazo.
As a human being, I can make you a slave. But when the end, I see that I don't have money to pay you, and I cannot pay you.
Haleluya.
Amen.
Lakini kama Mungu amekuweka ndani ya kazi,
But if God put you into his work, he's supposed to pay you back.
lazima akulipe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mungu anaweza akakuita, anakuambia kuinuliwa kwako kutakuwa katika uimbaji.
God can call you and he tells you, for you to be lifted up, you are supposed to sing.
Hii ndiyo kazi Mungu amekuitia.
That's the work God called you for.
Sasa kama hauifanyi kwa roho,
And if you do not do that work he called you for,
wakati Kristo atakuita, Bwana wa kazi anafika, anakutana alikupatia kazi,
when Christ will come back, the master of the work will come back. He found that the job he gave you, but you did not do it well, it will be down.
lakini kazi alikupatia hauitumiki, inakuwa chini, hakuna salari utapata, na hii dinari hautaipata.
There's no salary you will get. And if this penny, you will not get it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Msomaji naomba atusomee kama haujafika mbali, mstari wa 4.
Matthew chapter 20, verse 4.
Ine yake nasema hivi: Na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakaenda. Amen.
Wakaenda, amen.
Amen. Amen.
Akawaambia, I'll give you rights, nitawapatia haki yenu.
He told, I will give you rights.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii haki hakupresize, nilishasema tena, hakupresize kama hivi ndio ndakupatia, lakini alikuwa amewaambia kama atawalipa, atawapa haki.
This right, he did not precise which kind of right was it. He did not precise which kind of right. But he told them, I will pay you. He will give them their rights.
Manake saba anamaliza kazi
Which means after doing the work, he will pay them.
atawalipa. Chini yake nasema nini?
5.
Nataka kwamba uko na Biblia yako, usiende nafuata tu mhubiri msomaji kisiku asome, uende nasoma na wewe ndani ya Biblia yako.
If you have your Bible, you can read in your Bible also.
Tusome tano yake.
Tunasoma tano yake.
That verse 5.
Akatoka tena mnapo saa 6 na saa 9 akafanya vile vile.
Ndiyo, tafadhali kidogo. Wakati 1 minute, I'm sorry. Wakati alitoka saa ya kwanza
When he went for the first time,
ilikuwa ngapi?
what time was it?
Exhausted. Wakati alienda mara kwanza alitoka kaacha ndani ya shamba akatoka.
When he went for the first time,
Wale alikutana ndani ya soko ilikuwa saa ngapi?
saa 3.
Nakuwa mwalimu. Napendaka kama niko na uwili tufuatane, si ndio? Uko unanifuata? I'm sorry. It's a question that I wanted to ask you
Ni swali na kuuliza.
that I can ask anyone ndani ya mkutano,
Ninauliza kila mtu into the congregation
sababu tunafuatana, si ndio?
because we are following.
Alisema ilikuwa saa ngapi?
Saa 3.
Saa 3. Karibu msomaji, pale kutano, anzia pale kutano.
5.
Akatoka tena mnapo saa 6 na saa 9 akafanya vile vile.
Ndiyo. Ndiyo.
6 yake nasema hivi: hata kama saa 11 akatoka akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi?
Sawa.
Saba yake anasema hivi, wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima.
Tuachie pale. Asante. Biblia inasema
The Bible says
akaenda tena
he went again.
akakutana wengine hawana kazi,
He met other people jobless.
wanasimama.
They are standing.
Akawauliza,
He asked them.
walimjibia nini?
Wakamjibia, hatuna mtu wa kutuajiri.
Kuko mtu nilikuwa natafuta uliza, nikaona kama itamkoroga. Mungu akubariki.
Amen.
Wakamwambia aseme hakuna mtu alituajiri.
They told him, no one called us for work.
Acha nikwambie,
Let me tell you,
panakuwa watu wanakuwa ndani ya kanisa hawana kazi, ile tunajua kama wanadamu kwa akili zetu, lakini wanaishi,
there are people that are in church. They have nothing to do. We know as human beings, but they're living.
wanakula, wanavaa.
They eat. They wear things, clothes.
Mungu anajua namna anawalipa.
God knows the way he's taking care of them.
Maana yake Yesu akawaambia, na nyie mwende mtumike.
That means Jesus taught them, you to go and work.
Wakapata kazi na wakapata neema ya kulipiwa baadaye.
And they got a job. And they got a address to be called again.
Maana yake mpendwa, napenda nikwambie, hata kama unajiona kwamba hakuna mtu ashakuangaje, akuwe na kulipa monthly,
Let me tell you this morning. Though no one called you for work, to pay you kwa mwezi,
jipatie muda ya kutumika ndani ya kazi ya Mungu,
give yourself a work to work in the work of God.
na ninaamini kwamba Mungu atakuinua, Mungu atakufanyizia kitu kingine katika shamba la Mungu.
And I believe that God is going to bless you. God is going to bless you into the farm of God.
Linaweza kuwa likakuwa nje.
It can be for outside.
Yeah, it can be outside.
Yeah, it can be outside.
Inaweza kuwa ikakuwa nje.
It can be outside.
Na mfano kidogo niwapatie ambayo mnaijua.
And an example, let me give you an example that you know.
Panakuwa watu wengi ambao ukitembea ndani ya mji,
There are some people that if you walk into the city, you walk into the road,
ukitembea kubarabara, unakutana watu wanahubiri asubuhi.
you find people preaching in the morning.
Ukifika ngambo ingine mchana,
You go the other side in the noon, you find the same person preaching.
unakutana ule mtu iko na ubiri. Ukienda magharibi, unaona ule mtu iko na ubiri.
And in the noon, you find the same person preaching.
And personally,
Na wewe kwa binafsi, mimi kwa binafsi,
mimi binafsi nilishakapita, niko napanda ngambo ya Trinity pale
when I was going to Trinity bus stop
asubuhi, nikakutana mtu mmoja iko anahubiri kubarabara.
in the morning, I met someone preaching on the road.
Magharibi niko narudia kwangu mtaksi, mimi akutana ule mtu anasimama ku roundabout ya Chibuye.
In the noon, when I was coming back on a taxi, I the same person at Chibwe roundabout at noon when I was going back home, preaching still.
Magharibi niko narudia kunyumba, iko na ubiri. Na kama unaangalia, panakuwa mtu anaweza akapita, hakujua namna gani, lakini anaona huyu mtu anasema kweli, labda kitu ule mtu alisema ile saa inakugusa au inakusema, na ukasikia Mungu akakukosesha amani.
And if you see very well, there's someone can pass there, you don't know how, but you see this person is telling the truth. Maybe something that person was speaking can touch you or can transform you. And you feel that God is telling you,
Anakukosesha amani.
he's making you know, he's not giving you any peace.
Mungu anakukosesha amani, anakosesha roho yako amani.
He's not giving you peace, yeah.
Unagusa ndani ya mfuko, unatosha 5000, unatosha 2000, unawaza sema unapatia ule mtu, lakini Mungu alijua kama lile ndilo shamba ambalo aliwekea huyo mtu atamlipia ndani.
And you put into your pockets and you get 5K or 2K. You feel that you have given that person. Yet God knew that that is the farm that he bought for that person to pay him.
Na kama unafikiria vizuri, binafsi najua kwamba hawa watu hawarudi yake nyumbani bure bure.
And if you think very well, personally, I know that this kind of people, they don't go back for granted.
Kunakuwa namna Mungu anawashughulikia namna ya kurudia nyumbani.
They think God take care of them for them to go back home.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na usifikiri kwamba kutumika ndani ya shamba la Mungu ni kukua ndani humu.
Don't think that working into God's farm is for you to stay here inside.
Panakuwa watu wengine ambao Mungu aliita ili wafanye kazi nje, sio lakini nje ya jengo namna tunajua, sababu shamba la Mungu liko kubwa, na sisi wakati hatuko hapa siku ya Jumapili tunakuwa tuko nje mkazi zetu binafsi.
There are some people that God calls for them to work outside, Not inside, but outside from this building that we know. Because the farm of God is very big. And as when we are not here in church, on Sundays, we are outside in other works.
Ni lazima kuwa mtu huko nje ambaye atalisha pia nafsi zetu.
We are supposed to have someone outside that will fill our spirit again.
Panakuwa wale watu ambao hawaendake kukanisa.
There are some people that they don't go to church.
Inabidi Mungu, sababu wako katika shamba, atume watu wengine watenda kazi ile wale waingiake mkanisa navo bapate neno nje.
You are God, because they are in the farm, supposed to call other workers, those who don't go to church, they can be having also the word outside.
Ndio maana mpendwa, ninataka nikwambie, kama unafikiria kwamba hauna kazi, uko katika kanisa na hakuna mtu alikuajiri, kama Pastor Alexander alikuitaka limoya au alikuitaka kwa kwambia ingia pale,
That's why, beloved, I want to tell you this morning, if you think that you have nothing to do, you are in church, but there's no one who called you for work. If Pastor Alexander called you once, or he called you to come,
nataka nikwambie haiko watu yote ndio Pastor Alexander taitaka aseme mkie mfanye hivi.
let me tell you, not everyone that he will call or he calls that come and do this.
Kuna watu wengine ni lazima Mungu aongee na roho yako usikie kwamba ni lazima niende nifanye kazi ya Mungu bila kuambiwa na mtu fulani.
There are other people that God has to speak with your spirit and to feel that I have to go and work for God without being pushed by anyone.
Ninataka niulize wanamuziki ambao wako ndani humu.
Let me ask musicians that are here in church.
How many musicians are inside here?
Kuna wanamuziki wangapi hapa?
Kama unajua uko mwanamuziki, nataka upandishe mkono kidogo.
If you know you are a musician, just raise your hand where you are.
Na usisikie haya kama unajua uko mwanamuziki.
You raise your hand where you are.
Pandisha mkono vizuri ni uone.
Raise your hand if you are a musician.
Siku hata naona mkono wako baba. Hawa ndio wanamuziki wako ndani humu.
These are musicians here.
Nataka niulize,
Let me ask you,
kazi unafanya
the work that you do, nani amekuita?
huko ndio mwai kanisa, nani alikuita?
Who called you in this church?
Tuongee kwanza kweli,
Let's speak.
the truth.
Thank you.
Unihurumie na mimi interpret, mnihurumie kidogo. Nani aliwaita wanamuziki
Who called you in this church, musician?
humu ndani?
In this church.
Bana nyamaza. Hamjui nani aliwaitaka?
You don't know who called you.
Hata niulize mimi atumainia tu mimi ajionea na mimi.
Joe.
Nani alikuitaka ukwe muziki?
He has no answer.
Hana jibu. Acha nikwambie, kama unafanya kazi na haujui kwa nini unafanya kazi, haujui nani alikuitaka mkazi, unafanya kazi bure,
Let me tell you, if you do a work and you don't know why you're doing that work, you don't know who called you for that work, you are doing it for granted.
haitakulipa.
It's not going to pay you.
Wengine labda wako na zile zile majibu.
Some have the same answers.
Lakini nataka nikwambie, kama unajua unafanya kazi fulani,
But let me tell you, if you know you are doing some work
Mungu alikuita kwa ajili ya purpose fulani,
and God called you for one purpose,
ili kwamba siku moja ile huduma yako ibariki mtu fulani, na ule mtu wakati anabarikiwa, labda kesho ndio atakufikisha ku destiny fulani.
so that one day, that work that you do can bless someone. And that person, when he is blessed, maybe tomorrow he will get to somewhere.
Wakati wanamuziki mnasimama hapa, mnafanya hivi vyombo, tunabarikiwa huku ng'ambo, tunasikia kitu kinaingia, tunawaombea Mungu, Mungu anawabariki, Mungu anawakumbuka, Mungu anawafanikisha.
When you are playing instruments, musician, you playing these instruments, and we are blessed where we are. We feel something inside of us. We pray for you. God blesses you. God remembers you. God remembers, enables you.
No matter where you are doing your music,
Haijalishi jinsi unafanya kazi yako ya kupiga, but remember, maybe one day you did it here, and the servant of God was blessed, and he prayed for you.
lakini kumbuka, labda siku moja ulifanyaka hapa, mtumishi wa Mungu akabarikiwa, akakuombea baraka. Baraka za mtumishi haziendake bure.
And his blessing that he prayed for you does not go for granted.
Kule kwenye unaenda unafikiria kwamba uko nafanya muziki, iko inakusaidia nje, lakini pako mtumishi mmoja wa Mungu ambaye alibarikiwaka na jinsi ulifanyaka hapa, akakuombea, zile baraka ndio zinakufuata.
Where you will go, you think you are just doing music. That blessing is helping you. But one pastor here that was blessed one day that you played music here, and he prayed for you. That blessings are following you.
Kule kwenye uko unapata ile kidogo, ni Sababu ya ile baraka walikuombea
Wherever you are going, It's because the servant of God prayed for you.
na Mungu akakuleta katika hili shamba ili kwamba ukuwe napiga miziki, kisha tunakuombea.
And God brought you into this farm so you can play music. And after we pray for you, even though you run away, you still have our blessings that are following you wherever you are going.
Jua tu hata ukimbie huko, tuko na baraka zetu zinakufuata kule kwenye uko naenda. Aseme hakuna mtu alikuajiri.
There's no one who employed us.
Mungu alikuajiri ukuwe napiga miziki.
God employed you so you can play instruments.
Mungu alikuajiri ukuwe naimba na ukuwe naimbisha.
God employed you so you can sing and you can lead.
Mungu alikuajiri
God employed you
ukuwe na koropa,
so you can mop,
ukuwe na panga viti kanisani.
so you can place chairs in church.
Kama washemasi hawakukuomba,
Even there are no ushers in church.
hawakupanga viti,
They didn't make order in church.
wale ambao walikuwa na diesel wangeikala wapi?
Those who came at 10 a.m., where would they sit?
Mashemasi.
Ushers.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Mungu awakumbuke.
May God remember you.
Nilikuwa niko naambia mtu mmoja jana,
I was telling someone yesterday
anakuwa shemasi fasi fulani.
there is an usher in a certain church.
Nafikiri ile kazi ya ushemasi ndio Mungu alikukumbukia.
And I think God remembered him through that work.
Na kuna kitu ambacho unaweza ukakuwa nacho, lakini ujue kwamba inaweza kuwa ilitokea katika shamba la Mungu, sababu ulifanya kazi kwa uaminifu.
There's something that you can be having, but you should know that it can come from the farm of God because you did a work of God.
Mpendwa, kama hauna kazi, kama unafikiri kwamba ndani ya kanisa kazi zimekwisha, haziyakwisha.
Beloved, if you don't have a job, if you think that in church there's no more job, there are still jobs.
Nitauliza question huku kwa watumishi, watumishi wa Mungu kwa heshima kubwa.
I'm going to ask servants of God, servants of God with big respect.
Mtu akitoka huku anasema anataka kwamba akuwe mtumishi, tamkatalia.
If someone says that he wants to join you, will you refuse or welcome him?
Meaning that bado hata huku kuko bezo ya watumishi.
Inamaanisha, even here, we still need servants,
Waimbaji, mtu akikuya kule anasema nataka nikuwe naimba, mtamkatalia?
singers. If someone comes and says he wants to join you, will you chase him away? No.
Waimbaji abi, wewe peke ndio mwimbaji,
No.
labda nawasemee, maana hawatamkatalia.
You will not chase him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Niko siriki na baasha hawawezi katala.
Maybe ushers also will not.
Meaning that kazi ingali, shamba liko kubwa, watenda kazi ndio wako wachache.
There are still jobs. The farm is still big. Workers are small.
Na kama unajua kuko kitu nasikiaka muwe
And if you know, there's someone that you feel inside you, there's something that you feel inside of you,
na haujapata namna ya kuifanya, ninakuambia kwamba ungali na bahati, ungali na bahati ya kufanya hivi, sababu kesho huyu mwimbaji hatakuwa, lakini haiko saa hatakuwa njo utaanza kuyaimba.
and you haven't yet the time to do it, I am telling you that you still have a chance. You are lucky to do that job, because tomorrow, the singer will not be there, but maybe will not be there, that you will start singing.
Ni lazima uingie katika huduma, huyu atakapotoka pasionekane vitu.
You are supposed to come and work. When someone goes, there should not be any empty place.
Ni lazima kule Mungu anaweza akatosha mtu, lakini lazima kukua mwingine mwenye kesho sana toka akuwe remplacer.
You are supposed to be in someone. God can take away someone, but there can be someone else to replace that one.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kazi ya Mungu ni kubwa, na ikafika wakati kama vile ndani ya mkutano ama ndani ya kanisa, watu wengine wanakuwaka wako mkazi, lakini wanakuwaka tu wakulialia, bako mkanisa kama panaita tena hivi, donc watu waku complain, eh?
And the work of God is still big. And it reached a time, as in the congregation or in the church, there are people, they're into the job, they are just crying. They're in church, complain.
Wakujilamante,
Wamalalamiko.
malalamiko. Uko na kazi mkanisa, lakini malalamiko.
You have a job in church, but you complain too much.
Wakati Bwana alikuja anataka kwamba awalipe
When God came, he wanted to pay the workers.
wamoja, wakaanza aseme, wakaanza sema kwamba baba alikuja asubuhi, mwingine alikuja 17, bana balipa sawa, ikakuwa sa problem.
And some says, they started saying, they came in the morning, and the other came at 5, and they paid the same price. And it became a problem.
Wakati alikuajiri alikwambia kama nitakulipa, lakini hakwambia nitakulipa ngapi.
When he employed you, he said that he's going to pay you. But he did not tell you how much he will pay you.
Hakukwambia nitakulipa sababu ya masaa ngapi utatumika.
He did not tell you how much he will pay you.
Kuambia atakulipa sababu ya masaa mangapi ulitumika.
He did not tell you how much he will pay you according to what time you started.
How many hours did you work?
How many hours did you work?
Kama ulitumika saa moja,
If you worked for 1 hour, he will pay you for 1 hour.
maana alijua atakulipia saa moja. Kama ulitumika saa hii, maana alijua atakulipia saa hii.
If you work for 4 hours, he will pay you for those 4 hours.
Kama alikuita 9 akaita mwingine 17, ni wote mkakutanana.
If he goes at 9 and he calls someone at 5 p.m., you find yourself inside the farm.
Mimi sijui kama 18 ndio il faudrait abalipe, lakini alijua atabalipa nyi wote ngapi, sababu alijua ile 18 atakutana muko katika kazi.
Maybe he's going to pay you at 6 p.m., but he knew how much he's going to pay you. Because he knew at 6, he will find you in the work.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atakulipa kama anakutana huko mkazi.
God will pay you if he finds you working.
Lakini kama alikuita na 9 anakuya na 17, anakutana ulishachoka, ulishaenda, anakawia na mshahara yetu, atalipa wale weviko, na zile saa ulitumikia kule zitakuwa bure.
But if he calls you in the morning and he comes at 5 p.m., he finds you are tired already, you have gone already, and he has left, and our salary, he will pay the one that he will find. And the work that you worked for, they will go for granted because you went.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mpendo, ninapenda ni kuencourage kama uko ndani ya kazi ya Mungu.
That's why, beloved, I want to encourage you. If you are into God's work,
Maandiko yanasema kwamba
the Bible says,
hakuna mtu ajuaye siku wala saa.
no one knows a day, neither an hour.
And this is how it was.
Na hivi ndio ilikuwa.
Hakusema kwamba nitakulipa saa fulani au nitarudia saa fulani.
He didn't say that I'm going to pay you at this time, or I am coming back at this time.
They were just seeing him. Walikuwa tunamuona, walikuwa wanamuona anaenda somewhere, analeta watu,
Mtamuona tu anakuja. They were just seeing him going, and he brings some other people.
anaenda analeta watu.
He goes again, he brings some other people.
Labda walikuwa wanachunga jinsi anaenda ataleta wengine, kumbe anakuya walipa.
Maybe they were waiting. The way he goes, he will bring other people, yet he came to pay them.
Pendwa katika Kristo, uliokoka jana,
Beloved into Christ, you were saved yesterday.
ulibatizwa jana,
You got baptized yesterday.
uliombewa jana,
You got prayed for yesterday.
ukakutana mtu mwenye iko na 30 aliombewa.
You met someone who was praying for 30 years already.
Ulianza imba jana,
You started singing yesterday.
ukakutana mtu iko na 30 iko na 50 mais depuis 5 anaimba.
You find someone singing for 50 years already.
Wakati Bwana wa kazi atakuja,
When the master of the work will come, he will not say that you were singing for 50 years.
hata sema ulikuwa kanaimba depuis na ya 50. Ataangalia kama nyote muko munaimba
He will see if you are still singing
na munaimba kwa kweli.
and you are still singing in truth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kama ulianza kuhubiri jana,
If you started preaching yesterday,
mwingine alianza kuhubiri miaka kama 50 ilipita.
the other one started 50 years ago.
Wakati Bwana wa kazi anakuja,
When the master of the job will come,
hata sema kama ulianza kuhubiri zile siku, ataangalia pale kwenye huko, kama uko na hubiri kwa msimamo, kama uko na hubiri kwa kweli, kama uko na hubiri na unapenda kazi unaifanya,
he will not see that you started working for a long time. He will see where you are. If you are still preaching in good truth, if you are still preaching in truth, if you are still preaching and you love the work that you're doing, that's where he will pay you.
pale ndio atakulipia.
He will pay you.
Kama ulikuwa unafanya kazi ya kupanga viti kanisa,
If you was cleaning the church and arranging the chairs,
Bwana wa kazi akikuja
when the master of the job will come, he will see the way you were doing it.
ataangalia namna unaifanya, hataangalia ancienneté yako.
He will not see for how long you've been doing it.
Tuambiane kweli, unaweza kuwa na ancienneté
Let us speak the truth. You can work for a long time
kisha unaanza sema mimi ndio nilianzako,
and you say, I started this church.
mimi ndio hivi nilivianzako, hatuyalipiwa.
I started this job. We have not yet been paid.
Wewe unakuya jana,
You came just yesterday.
wende polepole.
This low.
Mpendwa katika Kristo, nataka nikwambie, Bwana wa kazi akikuja ataangalia bidii unafanya mo kazi,
Beloved in Christ, I want to tell you, when the master of the work will come, he will see the courage that you are doing the job with, the courage that you have,
bidii ambayo unatumikisha kufanya kazi, namna gani unafanya kazi, haujavunjika moyo,
the way you are doing that job. You are not heartbroken yet.
pale ndo atakulipia.
That's where he will pay you.
Nikwambie kwamba ukishajijua ushakuwa na ancienneté, hautatumika kazi ya Mungu vizuri, sababu utakuwa na kiburi katika kazi ya Mungu.
Let me tell you, if you know you have been working for a long time, you will not work very well, because you will be having pride into the Work of God.
Wakati ndani ya kazi ya Mungu hamuna kiburi.
When in the work of God, there's no pride.
Bwana wa kazi ni mmoja.
When the master of the work is only one, the master that will pay is only one.
Bwana ambaye atalipa ni mmoja. Yule ambaye atanilipa ni yule, na ndiye ambaye atakulipa.
The one that will pay you is the one is going to pay you also.
Yule ambaye atamulipa ni mmoja, na ndiye ambaye atamulipa.
The one that you will pay you is the one that you will pay me.
Akikuja leo anamulipa Gloria, atamulipa Papari.
If he comes today, he pays Gloria, he pays Papa Henri.
Akilipa Edeste, lauda ile kazi anafanya ndio aliitiwa, na ndiye atamulipa Pastor Ale, na ndiye atamuita shemasi fulani.
If he pays the same, maybe the work he's doing that you want to go for, he's got Pastor Ale also. He's the one that will pay everyone.
Ni Bwana mmoja, neema ni moja aliachililia, shamba ni moja.
He's the only one. And the grace is the same. And the farm is only one.
Kitu ambacho kiko hapa ni kuelewa tu kwamba sote tuko ndani ya kazi ya Baba mmoja, na kitu ya lazima ni kwamba akirudia atukutane tuko kwa mstari, atukutane tuko kwa zamu, atulipe, atuvike taji.
The one thing that we're supposed to do is to understand that we are all into the job of one master. And the important thing, that when he comes back, he finds all of us on the line. He finds all of us watching, and he pays, and he gives us the Amen.
Haleluya! Mpendwa katika Kristo, Bwana Yesu akusaidie, Bwana Yesu akutie nguvu, Bwana Yesu akuwezeshe katika kanisa.
Beloved into church, Christ. May God enable you. May Jesus strengthen you. May Jesus enable you into the church.
Usikuwe mtu wa kukuwa nasema aseme na hivi nitaviacha, na hivi mumenivunja moyo, na hivi mumenisema, na hivi vimekuwa hivi.
You shouldn't be someone that you'll be saying that these things, I'm going to leave them. And this one, I am heartbroken already. We have gossiped about me. I am leaving this job.
Na kule ambako takimbilia
Even where you want to,
utavikutana.
you will find the same problem.
Katika kila kanisa
Into every church,
kunakuwa vivunja moyo.
they all have the same problem.
You will never find any holy church,
Hautakutana kanisa takatifu.
sababu watu wote wako ndani ya kanisa.
Because everyone who is in the church, even Christ said, there's no holy under this sun.
Hata Kristo alisema hakuna mtakatifu chini ya jua. Kule ambako taenda utakutana watu wa kuvunja moyo.
Where you will run to, you will find the same problem.
Lakini mpendwa, nataka nikwambie, kanisa Mungu amekuleta ndani, hakukuleta kwa bure.
But beloved, let me tell you this. God brought you into the church. He didn't bring you for granted.
Mahali Kristo amekuweka hakukuweka kwa bure.
Where Jesus put you, He didn't put you for free.
Anakuwa na shabaha ya lile amekuwekea pale.
He has a purpose of why He put you there.
Hata mwenyewe himself, wakati atataka kutoe, akutoe kwa wakati yake, lakini usijitoe mwenyewe.
Let himself, when he comes to remove you from that place, may he remove you for his time. But do not remove yourself.
Maana wakati Mungu anakuweka mahali fulani, maana yake anajua pale ndio utafanya kazi mzuri,
Because when God puts you somewhere, that means he knows where you will be, that's where you will be blessed.
utafanya kazi vizuri.
You will work very well.
Na ukienda kule labda utafikiria utakuwa na amani, lakini hautafanya kazi ulikuwa unafanya hapa.
And if you go somewhere else, maybe you think you have peace. But you will never have peace and you never have the same job that you are doing here.
Sasa wakati Bwana wa kazi atakuja, anakutana alikuweka hapa ufanye kazi fulani.
And if the master of the job comes back, he finds where he placed you to work something.
Sasa wewe unajipeleka mwenyewe kule kwenye uko na ikaa.
And you go somewhere else for yourself. Where you go, you will sit without doing anything.
Wakati atakuja kulipa, anakutafutia pale alikuweka hapa
When he comes to pay, he will look you for where he placed you
juu ya kazi fulani,
for a certain job.
anakutana hauko,
He found you, you are nowhere.
anakutafuta na kukosa
He looked for you, he doesn't find you.
kitu alikutafutia ili baraka alikuwa anakuletea, sababu alikuweka pale,
The blessings that he brought for you, if he's not finding you where he put you, you will not have them.
unazitafuta unazikosa, sababu ulienda mahali ambapo Bwana wa kazi hakukuweka.
Because you went where God did put you.
Wakati Mungu anakuleta,
When God brings you
anakuweka katika shamba,
and he puts you into his farm, he has a purpose.
anakuwa na shabaha. Niko hapa leo,
I'm here today.
kuna kazi Mungu alinitia.
There's a job God called me for here.
Akitaka nitoka
If he wants me to leave this place, he will take me where he wants.
atanipeleka mahali pengine, lakini yeye ndio anipeleke, haiko mimi peke ndio nijipeleke.
But he's the one who's supposed to take me, not myself taking myself.
Nataka niseme kitu kimoja ambacho watu wengi ndani ya kanisa wanajua, ni kitu ambacho kilinifikia.
I want to say something that many people in church know. It's something that came to me.
Ilibidi kwamba niwe mahali fulani,
I was supposed to be somewhere, but
lakini nyuma nikaelewa kwamba ilikuwa bado wakati ya Mungu nikuwe pale.
I knew that it was not yet God's time for me to be there.
Mungu alitaka kwamba leo, siku ya leo, nikuwe Hapa kuthrone kusudi nifanye kazi ya Mungu hapa kuthrone.
God wanted that today I should be here at throne so that I can do his work here at throne.
Wakati Mungu anataka ananitosha kuthrone, ananibeba mahali fulani ili kwamba nifanye kazi yake pale, lakini sio mimi nijitoshe nijipeleke, sababu pale nitajipeleka
When God wants, he takes me out of throne and he brings you somewhere else so that I can do his work there. But not myself, taking myself to somewhere else. Because where I will take myself,
labuda nitenda kusaa yangu, kitu nilikuwa nacho ndani
maybe I will go by my time. What I had inside me, I will break it.
kinakatika. Lakini Mungu akinipeleka kwa saa yake, kile kitu kiko ndani yangu atakuwa alisha kiprepare ili kwamba pale nitakuwa nifanye kazi yake namna nilikuwa naifanya, ama zaidi ya namna nilikuwa naifanya, sababu ni yeye ndiye alitaka kwamba nitoke niende nifanye kazi pale.
But God, when he takes me by his time, whatever that is in me, he will prepare that thing so that where he will take me to, I can still do his work the way I was doing it, or more than I was doing it. Because he's the one that wanted me to leave this place and to go to somewhere else.
Nataka kwamba katika shamba hili huko fanya kazi ya Mungu kwa roho safi, kwa bidii, usichunge mwanadamu akulipe.
And I want that into this farm that you are today, do God's work with the holy heart, with courage. Do not wait for someone to push you.
Because mwabote mimi naona hapa
Because among those people that I'm seeing here, this someone that I'm seeing here,
nikiwapitisha mumacho
if I look at them very well,
hata na huku ng'ambo na huku kuanzia hapa, hata nione kama mnapendeza.
even here, even here, if I said you are shining,
I'm not seeing someone who can pay all of us here.
sione mtu mwanapashwa tulipa shie bote hapa.
Sione mtu mwanaweza kulipa shibo hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu anaweza kulipa shibo hapa.
There's no one who can pay us.
Akinilipa mimi peke,
If he pays me alone,
hata satisfy besoin zangu.
hata satisfy my needs.
Kama haku satisfy zangu mimi peke,
If does not satisfy my own needs,
za watoto atasatisfy.
how will he satisfy my children's needs and to other people's needs?
Za wengine wa papa na wa mama atasatisfy. The only one person who can reward everyone
Mmoja ambaye anaweza lipa kila mtu, he's the one who called you.
ni yule ambaye alikuita. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndio maana usiangalie kwa mwanadamu
That's why do not look upon someone else for him to pay you.
ili akulipe. Fanya tu kazi Mungu alikuitia ndani ya shamba.
Just do the work God called you to do.
Ifanye kwa moyo, ifanye kwa bidii, ifanye na nguvu zako.
Do it with courage. Do it with courage. Do it with your strength.
Atakapokuja atakulipa mwenyewe, na wakati atakulipa hakutakuwa lawama.
And when he comes back, he's going to pay you himself. And when he pays you himself, we will not have any complaint.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakutakuwa lawama.
We will not have any problem.
Watu wakanungunika,
People gossiped.
wakasema,
And they said,
aseme Mama Pendo alikuya saa fulani,
Mama Pendo came that time.
alianza mwa hii kanisa, mie Daniele mkuyakuya nikakuya jana, kisha mnatulipa aye sawa sawa.
She started that time working into this church. I, Daniel, who came from nowhere, I came yesterday. And you pay us the same price. How? How?
Ewa, alikwambia kaka kulipaka ngapi?
Did he tell you how much he will pay you?
Alikutosha kule, ulikuwa kama wapi muka, kama wapi, anakuleta hapa.
He brought you where you are. He brought you here.
Maki anajua atakulipia
He knows how much he's going to pay you.
na hata kutumikisha kwa bure.
And he's going to make you work for free.
Tumika tu kwa bidii.
Just work with courage.
Mtu ambaye anatusomea,
We are still reading
mtu ambaye iko anatusomea, tusomee verset 15 na 16.
Matthew chapter 20, verse 15 to 16.
15 na 16 yake.
Anzia ku 14.
Matthieu chapitre 20, verset 14. Chapitre 20.
20 14 yake.
Matthew chapter 20, verse 14.
14 yake inasema hivi.
Ndiyo.
Some kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ndiyo.
Chukua iliyo yako
Chukua iliyo yako. Bwana wa kazi ndio iko nasema. Iko naambia watu ambao waliweka ndani ya shamba.
uende zako. Napenda kumpa huyo wa mwisho sawa na wewe. Amen.
Amen.
Tunapatana vizuri. Are we all together?
Tuko pamoja?
Tunapatana vizuri.
Are we together?
Can you repeat it?
Unaweza rudilia?
Inasema hivi, chukua iliyo yako.
Ndiyo. Nani mwenye anasema?
Bwana wa shamba.
Bwana wa kazi ndio Mungu. Okay.
Chukua iliyo yako uende zako.
Anaambia nani?
Napenda kumpa huyo wa Mwisho sawa na wewe. Amen.
Shuka chini.
Kenzi yake nasema hivi: si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo, au jicho lako limekuwa uovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema?
15.
Amen.
Amen.
Unamaliza mbili. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo, au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Seze nasema hivi, vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho.
6.
It means
Inamaanisha
uliingia ndani ya kanisa
you came into this church,
ukachoka, ukatumika,
you worked,
wakakupatia kazi, ukachoka.
they gave you a work, you got tired.
Nitauliza watu mbili biko kumulango kesewa kama habanifuati. Bwana wa kazi anakuja anakupatia kazi, unatumika, unachoka, unaacha kazi.
The master of the job, he came and gave you work. You work, you get tired to leave that job.
Ulikuwa wa kwanza, yule alikuwa wa mwisho, kusaa ya mwisho, kusaa ya 17 anatumika, sababu Bwana hakusema nitakuja saa ngapi.
You were the first. The one who came later, for the later times, at 5, he works. Because God did not say the time he will come back.
Anajitokeza 18, anakutana wewe wa kwanza,
He appeared 6 p.m. and he found you who started.
ushachoka,
You got tired already.
ushabituachie,
You left job for us.
ushabibachie.
You left the job for them.
Analipa yule alikuwa wa mwisho.
He pays the one who came later.
Yule alikuwa wa mwisho analipa wa kwanza.
The one who came later got paid before.
Wewe ulikuwa wa kwanza.
You who came early,
Ndio vile binakuona,
it's up to you.
ndio vile bikulole. Anyways, njoo vile manake wewe ulikuwa wa mwisho, unakuya saa ya mwisho, Mungu anakulipa.
God pays you who came later.
Wewe ulikuwa wa kwanza ukachoka,
You who came early and you got tired.
Mungu akikuja, Bwana wa kazi, hautalipiwa, unakuwa wa mwisho kulipiwa, na mshahara yako itakuwa vibaya.
When God comes, when the master of the job will come, you will not be paid. You are the last one to be paid. And your price, your salary, will be very bad.
Mpendwa katika Kristo, hili neno hapa inatuonyesha upendo wa Mungu, inatuonyesha neema ya Mungu.
Beloved into Christ, this word here is showing us the love of God. It's showing us the grace of God, which is upon everyone.
Neema ya Mungu iko kwa kila mtu, na shamba la Mungu bado ni kubwa.
And the farm of God is still big.
Na katika hii neema ambayo ameachililia kwa kila mtu, unaweza ukaitumikisha, unaweza ukaisezia.
And into this grace that is being lifted, is being taken for everyone. You can use it. You can take it.
Haiko tu Sylvie ndio anaweza interprete, haiko tu Daniel ndio anaweza interprete.
Not only me that can interpret. Not only Daniel that can interpret. No.
Daniel anaweza kuwa mgonjwa au Sylvie anaweza kuwa mgonjwa, lakini katika kanisa na shamba la Mungu ni lazima kuwe watu wengine wa kufanya kazi ingine kama alikuwa anaifanya anatoka.
Daniel can fall sick, or I fell sick. But if there is a church, there's supposed to be having other people that can do this work. If someone is tired,
As long as uko na neema ya Mungu.
kama tu uko na neema ya Mungu.
Mungu akisema siku moja, msiku moja, mimi naondoa hawa watu mbili walikuwa wanafanya hii, na kanisa ilikuwa na watu wa mingi,
If God say one day, for one day, I am removing these people who were doing this, and the church was having many people.
maana ile kazi walikuwa wanafanya na ikata. Lakini mpendwa, nataka nikwambie bado kazi ya Mungu ipo, bado shamba liko kubwa, bado Mungu anataka watu ndani ya shamba, na Mungu hatakuja tena, hatashusha tena Yesu namna ile alishukaka aanze zunguruka, but he's going to use bale watu wenye biko around you, bale watu ambao unaona, wale wanafunzi ambao waliacha ili kwamba wakuambie, wakuhubiri, uingie katika shamba utende kazi ya Mungu.
But beloved, I want to tell you, still the work of God, the work of God is still big. Still God needs people. And he will not come again. He will not come, he will not come again Jesus, the way Jesus came to move around. Atakuya kutumikisha those who are around you, those that you can see, those that he left, so they can tell you, they can preach to you, so you can enter into the farm and you work the work of God, and you use the Holy Spirit to speak inside of you and to tell that here there's no one left.
Atatumikisha Roho Mtakatifu akusemeshe ndani, akwambie kwamba hapa hakuna mtu, ni lazima wewe uingie utende kazi.
You are supposed to come and to do the job.
Na inakutakia kwamba isisimuke ndani yako, na wewe ambaye unatumika, Mungu akusaidie ili kwamba usivunjike moyo, ili kwamba usirudie nyuma, ili kwamba usishindwe msalaba, lakini utumike kwa bidii, utumike.
And I'm wishing you that you should rise again in you. And you who is working, may God enables you that you can be heartbroken, that you can go back again, that you can fail the cross, but you work with courage, You work with truth.
Kwa kweli, ili kwamba Bwana wa kazi atakaporudi kulichukua kanisa kuwalipa wafanyakazi, akutane huko kwa kazi, akutane unatumika, akulipe, anilipe na mshahara ikuwe mzuri.
When the work of the master of the job will come to take upon his church and to pay the workers, may he find you on duty. May he find you on duty, and he pays you, and the salary will be good.
Mungu akubariki na bariki neno lake.
May God bless you.
Amen.
Amen.